Msikilizaji, jioni ya leo na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwabudu Bwana kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa utawala wake, na tuombe. Roho wa Mungu, tunakuabudu, tunakushukuru, maanake kuna siku tulikuwa gizani, lakini ukatuleta kwa mwangaza, na tamanio lako Mungu la kila mmoja akaweze kufikia mwangaza huu na kujua ukweli, kwa nini aliumbwa ili akaweze kuishi, na kuumbwa kwake ni kwa ajili ya kukuishia na kukutumikia. Tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili umetenda mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukushukuru. Tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili, imeandikwa hivi. Waefeso mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambamo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Jina la Bwana litukuzwe jioni ya leo. Ni kwamba Mungu wetu ananena na Paulo kwa kitabu cha Waefeso, anasema yani unatembea lakini wewe umfu. Umfu manake hujui ukweli, na ukweli huu ukiutambua unakuweka huru, na uhuru huu ukiupokea unapata uzima. Ile tabia ambayo tuliendea zamani za kale na watu wengine wanaiendea hiyo tabia sasa, yaani ya kwamba wewe umekufa, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kutambua, hawezi kuumia, hawezi kufikiria jambo lolote. Na mtu aliyekufa amekufa, hasikii na haoni tena. Na ukitaka kuishi mpaka ujuane na Yesu Kristo, manake yeye peke yake ndo alikufa akafufuka. Nisikie vyema msikilizaji, Yesu wa Nazareti peke yake ulimwengu mzima ndio aliyekufa siku tatu akafufuka, na hivi sasa ako mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na kwa ajili hiyo ndipo sababu yale matendo ya kufa, yani matendo ya dhambi, ukiingia kwa Yesu Kristo uko na uwezo wa kuyachukia. Na pengine wewe unatafuta dhambi yangu ni gani? Hata moyo wako kuumia kwa mambo ya kila siku, hiyo ni dhambi tayari. Dhambi za kuonekana, ulevi, usherati, uraibu, mpango wa kando, mambo kadha wa kadha na chuki zinazoendelea katika dunia, yote hayo ni chukizo mbele za Mungu. Na ndipo sababu Mungu anasema mtu huyo amekufa tayari. Lakini tuko na nafasi tukitaka kuishi. Nafasi yetu ambayo tuko nayo ni kuingia kwa Yesu Kristo, tukamjue, tukaokoke na tujue ya kwamba jambo ambalo analolihitaji ni tutoke kwa uovu na tukaweze kumishia na tukaweze kumpendeza. Kwa hivyo hatutaingia kwa wokovu kwa ajili ya jirani, kwa ajili ya marafiki, ama hatutaacha dhambi ati watu wananionaje. Mungu ananionaje? Na utakapojua ya kwamba unastahili Mungu akuone na uone Mungu anakuonaje, jambo ambalo litakalotendeka itakuwa ni kwamba utaweza kuishinda dunia hii. Tukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8, imeandikwa hivi: haki. Yaani ukitenda dhambi, baba yako ni Ibilisi, na hakuna mtu anataka kuitwa Ibilisi. Kila mtu anatamani aitwe mtoto wa Mungu ama aitwe wa Mungu. Lakini wakati unaendelea kutenda uovu, unaongea vile utakavyo, unajibu vile utakavyo, jua ya kwamba baba yako ni Ibilisi. Lakini ukikataa kunena vile utakavyo, unene mausia ya Mungu, utende mausia ya Mungu, ujibu katika mausia ya Mungu ya kwamba wewe unakuwa ni wa Mungu. Wewe umekuwa na tabia, unasema watoto na mama wananiombea waende kanisani. Nataka nikwambie, tunasoma maandiko kwa Biblia ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani ni kwamba kila mmoja anastahili aje katika kiti cha rehema, akaweze kusamehewa, akaweze kutubu dhambi zake na akaweze kugeuka. Hutaweza kuchukua mke wako akatubu kwa ajili yako, watoto wako wakatubu kwa ajili yako, ama wewe mama watoto wakatubu kwa ajili yako, ama jirani yako akatubu kwa ajili yako. Mungu anakutaka wewe na anakutaka, anaeleza hapa vizuri, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Alidhihirishwa vipi? Alikufa, akakaa kaburini siku tatu, kwa matendo dhaifu, kwa matendo ambayo hayajulikani, na kwamba akitutoa kwa njia hiyo, jambo ambalo litatendeka ni kwamba ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni huo ulevi wa kupindukia. Na nitauacha tu, niko njiani. Ni wakati wako ukaseme ulevi no, Yesu ndio njia. Kazi yako ni ukora. Ni wakati wako ukaseme no, umalaya, usherati, kugongea nyumba za watu. Lakini sasa ameinuliwa juu, ako mkono wa kuume. Ukisema ndio, sasa ako hapo akutendee mema. Tukisoma mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi damu, haogopi kuua. Yaani ni kwamba tujue ya kwamba wakati tumetenda hayo, hata zile roho tunazoziua zinalia, maisha yetu yanazidi kuwa mabaya. Kwa hivyo wakati umetenda haki, wewe ni wa Mungu na Mungu anapendezwa na haki, na jambo lile litatendeka kwa ajili ya hiyo haki yako, atakuponya na watoto wako na vijukuu vyako, atakuponya vizazi na vizazi. Na wakati umekataa kukataa dhambi, ni kwamba vizazi vyako vyote, kama ni usherati, jua ya kwamba utaenda mpaka vizazi 10 katika hivyo usherati, ndipo ukaweza kusamehewa. Na ujue ya kwamba hiyo dhambi ikikita mizizi, kizazi cha 4 munaanza kufa, wanaume wanaanza kufa, unakuta kizazi kingine kinabakia bila wanaume. Oh, ni laana, nimerogwa nani? Toka kwa dhambi, kizazi chako kikaweze kupona. Toka kwa usherati, toka kwa mpango wa kando, kizazi chako kikaweze kupona. Mambo haya unayoyapokea ni ya kukuponya wewe na kizazi chako. Huenda hata kwa hiyo jamii hawako tayari kugeuka, lakini wewe geuka bila kujali watu wengine hawageuki, maanake utakuwa unaponya kizazi chako. Na Mungu anasema hivi katika neno lake ya kwamba yeye akikuponya, hata kuponya wewe peke yako, anakuponya na kizazi chako. Na huenda wewe ukisimama, unajuaje kupitia kwako ndio wokovu utaingia kwa damu ya kweli? Wewe unaona ni vigumu, lakini nimekupa moyo, maanake neno la Mungu linasema mtu mmoja akisimama, mji unaponya, kijiji kinapona, hata nchi inapona. Yesu mtu mmoja aliokoa ulimwengu mzima. Ibilisi naye ameharibu ulimwengu mzima. Kwa hivyo Bwana anakungoja alete mageuzi kwa familia hiyo. Bwana anakungoja alete mageuzi kwa kijiji hicho. Hata kama uko kwa kijiji kile kinaonekana uovu ni kawaida, lakini hapo na rehema zake za kupona, na rehema zake za kukomboa, na rehema zake za kutakasa, na rehema zake za kutetea. Ako hapo karibu, kubaliana na yeye. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hauwezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyependa ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Na haya ndiyo yamezidi katika ulimwengu mzima. Kuuana ni kama kawaida, hiyo isiwe ni sehemu yetu. Sema nyuma yangu, wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu, nihurumie, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwa vitabu vya wenye dhambi na ukaandike jina langu upya. Aliye mgonjwa ashike mahali anaumwa na apone kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosimama na kipindi, Bwana awapiganie, awatetee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anaweza na anatenda na anajidhihirisha. Tushirikiane kwa nambari hii 0705751439,